Wacha waone hivi, wacha waone hivi.
Hawatawezi kufanya kitu.
Hawana maneno. Jamaa gari yake imechomwa. Ilikuwa ni TX.
Mambo ni live kabisa Nairobi CBD, tupo live ndani ya Nairobi CBD. Mambo ni live, mambo ni live, mambo ni live. Yeah? Mambo live kabisa ndani ya Nairobi CBD. Yeah? Mambo ni live. Mambo live kabisa ndani ya Nairobi CBD. Yeah?
Wazi wazi.
Tunashuhudia yule kijana ambaye alikuwa amebeba bendera na pia firimbi, polisi pale amemkamata. Wanakaa tu ni kama wanazungumza tu pale, ni kama hakuna vuta ni kuvute, lakini sijui kwa nini amemkamata. Labda mwanahabari wetu Lois Wangoi atatujuza mengi. Kijana yule bado anaonekana ni kijana barobaro, kwa ujasiri tu ameibeba bendera yake kwa pole, ndo huyu anatoa simu yake na polisi huyu amemkamata kijana huyu, amepita lile gari, hatujui anampeleka wapi, lakini ndio picha halisi ambayo tunaipata kutoka Eldoret hivi sasa. Tutazame tu mtazamaji.
Hai,
Hatubadilishi.
tuambie jina lako na imekuwaje?
Naitwa Peter Njogu. Ya, mi nimeshikwa tu pale, nilikuwa nimeinua bendera yangu na firimbi yangu nikashikwa. Wameniambia, huyo kwanza ameniambia nabadilisha serikali aje sasa. Natetea nchi yangu. Ya, sina maneno mengi.
Acha, umesema makosa yako ni yapi?
Wajaniambia mpaka saizi kuinua bendera na kupuliza kipenge yangu na simu yangu wamenishika. Yeah.
Wakakwambiaje?
Hakuna kitu wameniambia mpaka saizi. Wameniambia niingie hapa hivi, kuna maswali fulani waniulize, sijui kama wataniachilia. Ya, ndo nangoja.
Umesikia kauli anasema watu watatu walikuwa wanapiga firimbi hapo wanapelekwa station.